Usiku kucha hadi mchana mzima hakuna jamaa wala marafiki walioruhusiwa kumtembelea mbunge wa zamani Gerishon Kirima. Wote waliowasili walifungiwa nje. Ni mvutano kati ya watoto wa Gerishon na familia yake ya tatu. Wanawe wa mke wake wa kwanza na wa pili wamekuwa wakidai kwamba baba yao alihitaji huduma za kimatibabu, lakini wanadai mkewe huyo wa tatu amemnyima nafasi ya kupata matibabu kwa kumfungia, ilhali mkewe naye anadai kwamba Gerishon sio mgonjwa na kwamba wanawe wanamlazimisha kwenda hospitalini.
Na yeye mwenyewe alikuwa anasema sio mgonjwa, na kama mtu sio mgonjwa, sikuona ni kwa nini alifosiwa kuletwa hospitali bila sababu.
All having a nice chat, and then before we knew it, we had 4 to 6 APs coming into his bed while he was sleeping, grabbed him, put him up in the air, took him into a private car and brought him here. We've been here for almost 2 hours. We have not been able to see him. His next of kin has not been able to go into the room with him. We don't know who is with him. We don't know what is happening to him. And right now we're scared of him. We're scared for him because he must be very scared.
Wanasema kwamba ni mvutano ambao walikubaliana kutatua kama familia, japo utadhaniwa na wengi kuwa kuhusiana na mali ya Gerishon Kirima. Wanawe Kirima wa wake zake wa kwanza na wa pili wanadai kwamba hawana haja na mali ya baba yao, bali tu wanahofia afya yake.
And we agreed that we'll try and work this out a different way, because the way we're doing it now, nobody's winning.
Watoto wake ndio wamemleta hapa bila mzee kutaka, walitumia nguvu, walimuinua tu akambeba kama kaburi. Sasa hata mahali yupo sidhani kama yuko sawa.
Juma lililopita tulipiga kambi nje ya nyumba ya Gerishon katika mtaa wa Kitisuru tukitafuta kuzungumzia naye, lakini aliamua tu kutuzungumzia kwenye dirisha lake. Wanawe wanadai kwamba anaugua maradhi yanayohitaji matibabu ya dharura na ya mara kwa mara, na kwamba baba yao hajaweza kupata matibabu yafaayo kwa muda wa miaka 2 sasa. Damaris Kitavi, KTN Leo.